Msuva Sankara kimeeleweka Yanga. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Hili ndilo chimbo lako pekee ambapo unakwenda kupata habari ambazo zenye uhakika kabisa, hususan katika tetesi za usajili wa dirisha dogo la ligi kuu ama la msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2023 2024. Sasa leo siku ikiwa ni siku ya Jumatano, kupitia gazeti la michezo la Mwanaspoti, kuna taarifa ambayo inahusiana na masuala ya usajili, kuhusiana na usajili wa nyota wawili ambao wanawindwa kwa karibu kabisa na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa anamzungumzia nyota wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva, lakini pia anamzungumzia nyota wa kimataifa kutokea kule nchini Ivory Coast Sankara Karamoko. Nitakusomea taarifa hiyo ambayo imeripotiwa kwa ukubwa kabisa kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti hilo la Mwanaspoti leo siku ya Jumatano ikiwa ni Desemba 27 mwaka 2023. Ikumbukwe mpaka sasa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans imefanikiwa kutangaza star mmoja ambaye tayari wamekwisha kukamilisha usajili wake kupitia dirisha hili dogo la usajili ambaye ni Shekhan Amis kutokea kule katika ni Shekhan Abdallah kutokea katika kikosi cha JKU ya kule visiwani Zanzibar. Lakini pia Young Africans wamekuwa wakitajwa kuwa kwenye run ya kutafuta ama mbio za kutafuta baadhi ya mastaa wakubwa wakiwamo Sankara Karamoko, nyota ambaye anakipiga katika kikosi cha ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast, lakini pia nyota Simon Msuva ambaye alikuwa akikipiga katika kikosi cha JS Kabylie ya kule nchini Algeria, ambapo taarifa zilitoka hivi karibuni kwamba timu hiyo imefikia maamuzi ya kuvunja mkataba na star huyo. Sasa nitakupitisha katika front page ama ukurasa huu wa mbele wa gazeti la michezo la Mwanaspoti ambalo habari yake kubwa kabisa inasema huku Msuva kule Sankara. Anasema Gamondi kicheko asema tukutane Zenji. Kisha kuko na maelezo kidogo kuhusiana na Simon Msuva ambaye inasema nyota huyu aliondoka Yanga mwaka 2017 akiwa ndiye mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama wale wafuatiliaji wa football wanakumbuka kwamba Simon Happygod Msuva wakati anaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans alikuwa akaweka kambani goli takriban 15 akiwa ndio mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara kabla ya kwenda kuanza maisha yake ya soka la kulipwa kaskazini mwa Afrika. Lakini pia kuhusiana na Sankara Karamoko, huyu ndiye kinara wa mabao wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sasa, na kama unafuatilia pia football basi utakuwa unafahamu kwamba mpaka sasa Sankara Karamoko amekwisha kuweka kambani mabao 4, lakini pia akiwa na asisti bila shaka 2 za mabao, hivyo kumfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wenye performance kubwa kabisa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia Mwanaspoti wamejaribu kuweka kikosi cha Yanga ambacho kina Msuva pamoja na Sankara Karamoko ndani mwake, ambapo goalkeeper ni Djigui Diarra, namba 3 ni Lomalisa, namba 4 ni Baka, namba 5 ni Job, namba 2 ni Yao Yao, lakini namba 6 na 8 ni Zouzoua Pacome pamoja na Khalid Aucho. Namba 7 anasimama Maxi Mpia Nzengeli, lakini namba 10 Simon Happygod Msuva, 11 Stephane Aziz Ki na namba 9 anasimama Sankara Karamoko. Hicho ndicho kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kime prediktiwa ama kimetabiriwa na Mwanaspoti. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama Nyekundu iliandikwa subscribe, share na like contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.